Bwana, mambo vipi? Naitwa Dennis Magessa. Yes, kama kawaida hii ni YouTube channel yangu na tunaendelea na kutuma maombi kwa njia ya simu. Nafikiri video ya kwanza tuliongelea pia namna ya kutuma maombi kwa njia ya simu, lakini tukaangalia jinsi ya kusearch hizo kazi ambazo zitatupa labda ufadhili na vitu kama hivyo, ambazo zinaruhusu pia watu ambao wako nje ya Canada kuweza kuomba hizo kazi. Sasa hivi ninaenda deep direct namna ya kuattach hizo CV zako na cover letter yako, kwamba sasa umeshafanya au umeshachagua kazi unazozitaka. Sasa tunaenda kufanya maombi actual, sawa eh? Kwa hiyo cha kwanza kama hujanifuatilia video yangu ya nyuma unaweza ukafuatilia baada ya hii, iko nyuma hapo, nao nimeandika jinsi ya kufanya maombi kwa njia ya simu. Kwa hiyo bado na deal na wale watu wanaotumia simu, then tutakuja kwa watu ambao wanatumia kompyuta. Kwa unaweza ukarudi nyuma ukacheki hiyo video namna ambavyo tumesearch kazi ambazo ndo hizi tulikuwa tunazisearch. Aloangalia video ya nyuma nafikiri tuko pamoja. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyuma ukaangalia pia tulikuwa tuna search hizi video. Sorry, sauti yangu leo kama ina mafua kidogo, but nafikiri utanielewa vizuri tu. So kama ni mara ya kwanza, mimi naitwa Dennis Magessa. Unaweza ukasubscribe ili uone video zangu nyingi sana ambazo nimefundisha vitu vingi sana, namna ya kufanya maombi, kutambua fursa za kazi, yes, vitu vingi sana vipo. Kwa hiyo make sure una subscribe, kulike pia, watu wangu wa nguvu. Fanya juu chini unavyoangalia video hii like, unavyo like mimi najua kwamba tupo pamoja. Kwa hiyo hakikisha una like. Yes, sasa hivi nafuatilia pia comment zenu. Kwa hiyo kama kuna maswali yoyote nitakuwa najitahidi kuyajibu nikiwa hapa. So tunaendelea like that nilivyosema. Kwa hiyo subscribe, comment kama una issue yoyote, share watu wengine waone, lakini kitu kikubwa kabisa hakikisha umelike hii video. Yes, yani kabla ya kuanza kuangalia like hii video. Yes, watu wangu wa nguvu. Okay, anyway, ngoja tuendelee. Wakati tuna search nafikiri tulikuwa pamoja. Hizi ndo kazi ambazo tulizo search. Sawa eh? Ukiangalia hapo anasema job search tools ndio tulikuwa tunatumia available job search. Ukiangalia hapa juu siku sign in kwa wale watu ambao tulikuwa tuna sign in kwa ajili ya kuingia job bank na vitu kama hivyo. Sasa hivi wamepunguza hayo makali, kwa mtu unaweza kaingia tu bila hata kusign in kwa sababu ya naona wameona kuna changamoto ya application yao. Ulikuwa ukisign in unabidi umatch au tuseme una bidi uimatch au uifanye application yako na account yako ziwe synchronized. Sijui kama mnanielewa hapo, ziwe matched, yani ziwe pamoja. Sasa nimeona imekuwa ngumu na kwa imekuwa ngumu pia, kumekuwa na changamoto nyingi, weaknesses kwenye application ambayo wameifanya, maybe server yake imeshindwa ku manage watu wengi ambao wamekuwa wakitumia hiyo application. Kwa hiyo naona sasa hivi unaingia tu free na kufanya application. So ukishaingia kufanya application, ukishatafuta fursa zako za kazi, kama sisi tulitafuta hapo kwanza tukaandika kazi ambazo ziko last 48 hours. Nasoma hivi vidude unavyoviona viko hapa vina XX. Sawa, tulichagua last 48 hours kwamba kazi ambazo ziko zimetoka ndani ya masaa 48 kuanzia sasa hivi. Sawa, eh? Kwa hiyo ni current job tu ambazo zimetoka. Then tukacheki full time, yani kazi za muda wote. Then tukacheki permanent, kazi za kudumu. Sawa, then tukacheki candidate and international candidate, tukacheki kazi ambazo zinaruhusu watu wote kuomba kazi waliokuwa Canada na waliokuwa nje ya Canada ambao hawana vibali. Tukacheki verified jobs, kazi ambazo ziko verified, zimethibitishwa kwamba ni kazi sahihi. Yes, tukacheki no education required, kazi ambazo zihitaji elimu. Tukacheki English language, kazi ambazo zinatumia lugha ya Kiingereza. Ziko za Kifaransa, ziko Kiingereza na Kifaransa, kwa sababu Canada inaongea Kiingereza, inaongea Kifaransa pia. Kuna baadhi ya province nyingi zinaongea Kifaransa. Nikisema province ni kama majimbo. Sawa. Then tukachagua no experience, kazi ambazo hazihitaji ujuzi. So ndo baada ya kuchagua tumepata hizo kazi ambazo tunaziona hapa. Hapa kuna message ambayo kama ni mtumiaji wa Job Bank unaelewa, it's look like you are currently located outside of Canada. Click hapa kuomba hizo kazi. Ina recognize, inatambua, ina sense kwamba unaomba ukiwa out of Canada. Kwa hiyo inakuambia unaweza ukaclick hapa kupata kazi ambazo za international candidates. Sasa ukiweka hapa unapata za kila aina, lakini hapa tumechuja, tumefanya filter tunazozitaka. Kwa tumepata kazi nyingi sana like Kitchen helper ambayo tunaona imetoka hiyo tarehe 12 Juni, currently kabisa, umeelewa? Tuna food and counter, hiyo attendant imetoka tarehe 11, mshahara wake dola 14 kwa lisaa, sawa eh? Tuna hiyo nail care technicians, nafikiria sio watu wa kukatakata kucha na vitu kama hivyo, watu wa masaluni hawa tena wanalipwa pesa nyingi sana, naona hapo ni dola 25 per hour, wanalipwa pesa nyingi kuliko food counter, analipwa dola 14, kitchen helper analipwa dola 18, hizo ni Canadian dollars, sawa eh? Tuna build custodian, yeye analipwa dola 16 mpaka 18. Tuna construction helper analipwa dola 25. Yes, let's deal, tuachane na hizi habari zingine, wako wengi tu ma construction, ma cashier, constructions, whatever the case. Let's deal na huyu construction, analipwa hela nyingi, analipwa dola 29. Electricians analipwa dola 30. Yes, iko to deal na huyu constructions helper ambaye tukiangalia hapa inatuambia new kazi imetoka tarehe 11. Tunataka tudili na huyu construction helper. Construction helper ni msaidizi wa ujenzi, ni kibarua, maanake hana ujuzi wowote, lakini anasaidia saidia mafundi, saidia nini. Huyo ndo construction helper, msaidizi kwenye masuala ya ujenzi. Tunaona analipwa dola nyingi hapa, analipwa dola 29 kwa lisaa. Kumbuka hapa tumesearch kwenye category ya watu ambao wako Canada hawana vibali, ni ma newcomers, yani wageni wameenda kutembea kufanya nini, lakini pia na kwa watu ambao wako outside Canada ambao hawana vibali pia. Kwa hiyo daily apply ni kwao. Akisema green jobs ni masuala ya construction, labda pia kwenye ujenzi, labda miundombinu za mashambani, kazi za mashambani na vitu kama hivyo. Kwa inabidi uelewe. Sasa let's jump in kwenye hii, ngoja tuingie kwenye construction helper. Nataka tufanye hii chapu construction helper, sawa eh? Nafikiri vitu vingi watu ambao wananifuatilia wanavifahamu. Okay, hiyo construction imepostiwa tarehe 11 June, sawa eh? Hapa tunaona kabisa Loop Electric Company Limited iko Vancouver, sawa eh? Mshahara huo tarehe dola 29, masaa 40 per week, maana yake wanafanya kazi mpaka Jumamosi nafikiri kwa siku 6. Then ni permanent employment, maana yake full time tulichagua. Start as soon as possible, nafasi ziko tano, ndio maana wanasema daily apply. Job Bank reference number yake hiyo hapo, kuhakikisha hii kazi iko verified na Job Bank ambayo ni official website ya Canada, ni tovuti ya kiserikali ya Canada inahusika na masuala ya kazi. Sawa, overview. Language Kiingereza wanataka utumie, no degree, no certificate, no diploma wahitaji. Kwenye elimu wahitaji una degree, una certificate, una diploma, yani experience we will train. Sawa, eh? Maana yake tutakufundisha, kama ni experience tutakufundisha. Anasema the employer stated that this position is a green job because it involves tax and responsibility, contribution to positive environment outcomes and helping Canada achieve its net zero target. Hayo ni maelezo yake. Hizo kazi zinahusiana na masuala hayo ya green, inahitaji responsibility, yani contributions, kujitoa, ya, kufanya ina involve kufanya kazi, majukumu yako, kujitoa na vitu kama hivyo. Responsibilities za hizi kazi, hizo task unazofanya kama kusafirisha material, vitu kama hivyo, kufanya usafi, kuondoa sijui vitu gani, kusafisha mashine, kuhakikisha mashine ziko vizuri na vitu kama hivyo. Apit sana, unaweza ukasoma kwa muda wako ukaelewa responsibility zako. Who can apply this job? The employers accept application from. Hapa anatuambia nani anaweza kuomba hizi kazi. Kumbuka hiki duara nilikuambia, ukiona hiki cheusi maana yake unaweza kuomba kazi hata ukiwa nje ya Canada, lakini kikija kekundu maana yake uwe Canada, hata kama una vibali lakini unaishi Canada. Kwa hiyo anasema the employer accepts application from, kwamba mwajiri anakubali maombi kutoka Canadian citizen and permanent or temporary residents of Canada. Maanake wananchi wa Canada wanaruhusiwa kuomba permanent temporary residence, permanent or temporary residents of Canada, watu wenye kibali cha kudumu cha kuishi Canada au wenye kibali cha muda mfupi cha kuishi Canada wanaruhusiwa kuomba. Pia other candidate with or without valid Canadian work permit. Hii ndo sisi sasa ambao tuko nje ya Canada, Ambao tuna vibali, hatuna vibali vya kufanya kazi. So hapa ndo show how to apply. Kwa hiyo ukibonyeza hapa, nafikiri tunaelewa, itatuletea emails na itatuambia kabisa by applying direct to job bank. Maelezo yana maana sana. Kuna important, anasema notice, anasema this job posting was posted direct to the employer on the job bank. Anasema the government of Canada has taken steps to make sure it is accurate and reliable but cannot guarantee its authenticity. Okay. Kwa hiyo ni maelezo tu ya kwamba hii kazi imepostiwa direct kwenye job bank and kila kitu kimehakikishwa kwamba iko salama, lakini usigarantii sana. So tuna copy email ambayo ni loop electricity limited@gmail.com. Kwa hiyo tunaicopy hiyo, then usha copy hiyo link, sasa unaenda kwenye upande wako wa Gmail. Kila mtu anajua anatumia vipi. This is iPhone, natumia iPhone, so kuna watu wanatumia Android, kuna utofauti but kidogo sana. So hakikisha umeona sehemu iliyoandikwa compose. Ukija hapo kwenye compose utakutana na hayo maelezo tu. Kwa hiyo tu tuna paste hiyo email yetu dash dash fulani hiyo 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 subject tunaandika sasa ile ni nini ilikuwa construction. Kwa hiyo unaweza kaandika application for, sorry, constructions, sorry, construction, sorry, application for construction, sawa, helper. Hiyo ni message ambayo itakaa juu kabisa. Kwa hiyo unamtumia kama ni HR, ni hiring manager, ataona hapo kwamba hii message inakuja inahusiana na application, mtu ameomba kazi ya construction helper. So hapa kuna compose email ambayo hapa ndo ni storyboard yetu ambayo tunatakiwa tuweke ile maelezo yako ya cover letter yanatakiwa yakae hapa. So kama una cover letter yako nenda kakopi. Mfano mimi files natafuta cover letter ninayo hapa, so nitakopi hayo maelezo yangu, na wewe inabidi ukopi maelezo yako kama unayo, then narudi back kwenye email yangu na paste hiyo copy. Anyway, hiyo ndo cover letter, nafikiri wengi tunafahamu ilivyo. Baada ya hapo unakuja ku attach CV yako. Ku attach ni hiki kidude kiko juu hapa, iko unabonyeza, una attach sasa CV yako. Sasa it depend, mimi CV ninazo hapa, hii ni iPhone, kwa hiyo usije ukaona tofauti, kila mtu kuna jinsi ambavyo simu yake inakuwa inaweza ku access his files. So let's use one of my client hapa labda ambayo nilifanya CV yake hiyo, tumeattach hiyo CV. So ukiangalia CV iko hapa attached, sawa eh? Yes, kwa hiyo kama tumesha attach hiyo CV maana yake we are free, tunaweza tukasend hiyo huo kuomba kazi. So hiki kidude nikigusa hapa maana yake nimesend hiyo message. Mimi sitaki kusend kwa sababu nilikuwa nafanya just for reference ya kuonyesha namna ya kufanya, lakini hivyo ndio ninavyofanya. Kwa hiyo unaenda unatafuta kazi nyingine tena unatuma maombi, unaenda unatafuta kazi nyingine tena unatuma maombi. That is what we are doing. Hiyo ni direct message kupitia emails, lakini kuna Indeed hatuwezi kutuma maombi kupitia hivi email. Indeed unatuma direct kupitia kwenye hiyo email, kupitia hiyo kampuni, lakini Indeed ina mambo mengi na maswali unatakiwa ujibu na vitu kama hivyo, na nitafanya video yake namna ya kufanya maombi kupitia Indeed pia, kwa sababu kuna nafasi nyingi za kazi. So hii ndo namna ambayo tunatafuta kazi na nafikiri watu wamejifunza vitu vingi sana kupitia hii. So tutakuja kuangalia watu wa kompyuta. Yes, na vitu vingi sana ambavyo nahitaji kuja kuongea ambavyo nimeona vinawapa watu shida. Yes, okay. Mpaka kufikia hapo mimi nafikiri niishie hapa. Subscribe, like video hii, comment, share kama unaweza. Yes, until next time. Naitwa Dennis Magessa. Bye.